Ni Jugo Media Habari na mimi ni Daniel Anton Lingwentu, niko tayari kukuhabarisha kutokea Jimbo Katoliki la Geita mnamo tarehe 20 Machi 2023 kufuatia ziara ya Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo. Habari imeandikwa na Padri Salvatori Magangila, mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano Jimbo Katoliki la Geita, naye anasema Mwadhama Kardinal Pengo amesema ziara yake huko Jimbo Katoliki Geita imeondoa masikitiko kufuatia kuvunjwa kanisa. Akitoa neno la kwaheri mbele ya Mhashamu Askofu Flavian Kasala wa Geita, makamu wa askofu Vika General Padri Elias Masolwa, mapadri watawa, mkuu wa polisi usalama barabarani wilaya ya Geita na wahudumu wa uaskofuni na wa mapadri wa kanisa kuu, Mwadhama Kardinal Pengo amesema ziara yake jimboni Geita kwake limekuwa tukio la furaha kubwa, tofauti na huzuni aliyoipata baada ya kusikia kanisa limevunjwa na uharibifu kufanyika, hadi akaamua kuja kumpa pole askofu wa jimbo na waamini wote wa Geita. Ziara yangu Geita kwangu limekuwa tukio la furaha licha ya lengo kuu la kufarijiana katika tatizo kubwa lililotokea. Awali akizungumza na waandishi wa habari wa mkoa wa Geita nyumbani kwa Askofu Kasala muda mfupi baada ya kufika jimboni humo akitokea Dar es Salaam kupitia uwanja wa ndege wa Chato, Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo alisema amefika jimboni Geita kufuatia mwaliko wa askofu kuja kushuhudia tukio la mkasa, lakini ni mkasa wenye baraka. Tukio hili lilianza kama mkasa, lakini lazima tulione kuwa ni mkasa wenye baraka, kwa sababu haliwezi kutokea jambo kama hili bila kuwa na kibali cha Mwenyezi Mungu. Hivyo ni lazima tutambue kuwa Mungu ana sababu zake, alisema Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo. Aidha, Kardinal Pengo ambaye ni askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam amesema kwake ziara hii imemkumbusha urafiki wake wa tangu siku nyingi na muasisi wa jimbo la Geita, hayati Askofu Aloysius Balina, ambaye walifahamiana naye tangu seminari kuu ya Kipalapala na walikaa madawati jirani na daima walitaniana mambo mengi. Kardinal Pengo alitukumbusha mambo mbalimbali, naye akasema, nakumbuka mwaka 1983 siku nimetangazwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Nachingwea nikiwa mwalimu wa Segerea. Yeye Askofu Balina alikuwa gambera wa Makoko Seminari. Akanitania akisema, wewe umekuwa askofu mwaka huu na mimi mwaka kesho nitatangazwa. Na kweli cha kushangaza, mwaka 1984 Novemba naye akatangazwa kuwa askofu wa jimbo jipya la Geita. Baadaye watu wakaanza kumuuliza, ulijuaje? Hivyo ikanipelekea kushiriki hatua kwa hatua kuja kusimikwa kwake Geita tarehe 10 mwezi Machi mwaka 1985, na nilishuhudia kila kitu. Kardinal Pengo amesema alikuja Geita kwa kuwa ni mmoja wa jumuiya ya waamini katika taifa letu la Tanzania kumpa pole Askofu Flavian Kasala, lakini akiwaalika waamini kuendelea kuona kama ni mkasa wenye baraka za Mungu. Tukio la kutakaswa kanisa kuu la kiaskofu la Jimbo Katoliki Geita lilitanguliwa na maandamano marefu umbali wa takribani kilomita 2 kutoka parokia ya Fatima Geita mjini kupitia mtaa wa Katundu Kasohela kwenda jimboni Geita, ambapo maelfu ya watu wakitembea kwa amani tele walifurika viwanja vya jimbo chini ya ulinzi madhubuti wa askari polisi, mgambo na maskauti, na likafuatiwa na mvua kubwa ajabu na kutangaza utukufu wa Mungu. Kardinal Pengo pia alisema ziara yake Geita imempa fursa ya kutembelea kaburi la rafiki yake hayati Dr. John Pombe Magufuli katika wilaya ya Chato, kwani hakuweza kufika kwenye mazishi yake kwa kuonywa na madaktari wake kuwa anataka kusababisha msiba juu ya msiba.
Kardinali Pengo alisema kwa ziara hii amepata nafasi ya kutoa heshima zake za mwisho kwenye kaburi la hayati Dr. John Pombe Magufuli na kumpa pole Mama Janet Magufuli nyumbani kwake Chato, na ndio maana amesema chanzo cha yote hayo ni tukio ambalo lilikuwa mkasa, lakini wenye baraka ndani yake. Hii ni Jugo Media Habari na mimi ni Daniel Anton Lingwentu. Endelea kufuatilia matangazo yetu Jugo Media, Injili kiganjani mwako muda wote. Uwe na siku njema.